Mlango wa 10. Na mchungaji alikuwa tayari asubuhi ako kwa hiyo kitabu, kumaanisha tuko pamoja kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusoma Warumi mlango wa 10. Mstari wa 14 hadi 19. Yule ambaye ako na Biblia ya Kiswahili, Warumi mlango wa 10 mstari wa 14 hadi 19. Na topic yangu ya leo ni grace. I want to speak about grace, ambayo kwa Kiswahili ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye ako na Biblia ya Kiswahili tafadhali. Warumi mlango wa 10. Warumi mlango wa 10. Mstari ni wa 14 hadi 19.
Tuamini na tusome Warumi 10:14 hadi 19. Nasema hivi: basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? 15. Tena wahubirije wasipopelekwa? Wasipopelekwa. Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubiriao habari ya mema. 16. Lakini si wote walioitii ile habari njema. Kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? 17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia ucha kwa neno la Kristo.
Yes.
18. Lakini nasema, je, wao hawakusikia? Naam, wamesikia. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. 19. Lakini nasema, je, Waisraeli hawakufahamu? Kwanza Musa anena, nitawatia wivu kwa watu ambao si taifa, kwa taifa lisilo na fahamu nitawaghadhabisha. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mataifa yote yatakusanyika wapi? Zake Bwana Mwokozi, na Wakristo wote watakusanyika wapi? Zake Sahau ya kwamba tunazungumza kuhusu neema,
Don't forget talking about the grace.
ya kwamba ujumbe wa leo ni neema.
The message of today is about grace.
Biblia inasema ya kwamba,
And the Bible says,
ya kwani je, hawajasikia neno la Mungu?
now, not listen from the word of God.
Kwani hawajasikia neno la Mungu?
Have they not heard the word of God?
Lakini kuna majibu mahali pale ya kwamba kusikia wamesikia,
But there is an answer there that they have heard him.
kwa sababu kuna watu ambao Mungu amewatuma.
Because the people the Lord has sent,
Kuna sauti ya injili ya Mungu dunia nzima.
there is a voice of the gospel.
Kuna watumishi wa Mungu dunia nzima.
There is sound of the servant of the Lord in the whole world,
Watu wanatembea katika mataifa, wanahubiria watu injili ya Yesu, wanahubiria watu habari njema za Yesu.
walking in the every nation, preaching the gospel. They are preaching good news.
Lakini kuna swali mahali hapa ya kwamba je, hawajasikia?
But there is a question there. Have they not heard?
Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati huu katika msimu ambao tuko ndani, watu wamechoka, watu wamechanganyikiwa, watu yani hawajui wafanye nini.
Do you know this time nowadays? In this season, people are tired. People are confused. They don't know if to go ahead or not.
Kuna mtu ako mahali anajiuliza,
Somebody somewhere asking.
hata hajui mimi niko duniani kufanya nini.
They don't know why they are in the world.
Sijui niko mahali hapa nihubiri injili, sijui niko mahali hapa nihudumie watu, na sijui nifanye nini.
They don't know if they are here to preach. They don't know if they are here to serve people. They don't know what to do.
Tumepoteza,
They have lost.
hatujui purpose yetu katika dunia.
They don't understand their purpose in their life.
Tunaangalia katika makanisa, tunaona vitu haviendi vinavyofaa.
They are looking in the churches, saying things are not going the way they are.
Tunaona watu hawapatikani kanisani.
People are not in the church.
Tunaona kuna ubaridi katika kanisa.
There is coldness in the church.
Lakini katika msimu huu, kama unataka watu wakuje kanisani, kama unataka watu wakuje kwa injili, ni lazima ukuwe na kitu cha kuwapa.
In this, if you want people to come to the church, if you want people to come to the gospel, you must have something.
Labda ukawaahidi nitawapa 500, labda ukawaahidi nitawapa unga, labda ukawaahidi nitawapa sukari.
Maybe promise them that I will give you 500. Promise them that I will give you flour. I will give you sugar.
Lakini kama ni injili tu, hakuna mtu atapatikana mahali pale, hakuna yule atakuja mahali pale.
But if it is the word of God, nobody shall come. Nobody shall come.
Lakini siku ya leo nimekuja katika neno ambalo ninahubiri kuhusu neema.
But today, I have come to the word that preach about the grace.
Ninahubiri kuhusu neema.
Preaching about the grace.
Ninahubiri kuhusu neema.
Preaching about the grace.
Ninahubiri kuhusu neema.
Preaching about the grace.
Biblia inasema ya kwamba, na Mungu anasema, hata Farao ni mimi nilimuumba, nikamfanya akawa na moyo mgumu, si kwa sababu nilimchukia, ni kwa sababu ya nguvu zangu zidhihirishwe.
And the Bible says, and God said, even to the Pharaoh, the one who created him, made him to have that hard heart, because I hated him. It power to be seen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Mungu mwenyewe anasema ya kwamba nitakuwa na huruma kwa yule ambaye huruma zangu ziko pamoja naye.
And God is saying, I will have mercy to those that my mercy is on them.
Nitakuwa na huruma kwa yule ambaye nitakuwa na huruma naye, si kwa sababu ya matendo yetu, si kwa sababu ya imani yetu, si kwa sababu ya sisi kukuwa watakatifu, lakini ni kwa sababu ya neema ya Mungu.
I will have mercy to whoever I shall have mercy to. Not because of our good deeds, not because of our faith, but it's because of the grace.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ni kwa sababu ya neema ya Mungu.
It is because of the grace of God.
Mungu mwenyewe anasema ya kwamba wakati Rebeka alikuwa mjamzito,
And he is saying by himself, the time Rebecca was heavy,
wakati Rebeka alikuwa mjamzito, ya kwamba alikuwa na watoto pacha ndani,
when he conceived, in
lakini Mungu alikuwa ameshamwambia, tazama yule mdogo atakuwa juu ya mkubwa.
the Lord had looked in the,
Biblia inasema ya kwamba na Esau nikamchukia, lakini Yakobo nikampenda.
and the Bible says, I have hated Esau, but I have loved Jacob.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Lazima tujue ni msimu gani, lazima tufahamu ni nyakati gani, kwa sababu huenda ikawa tunang'ang'ana, lakini tumewachana na neema, tumewachana na neema, tumekosa neema.
We must understand which season we need to have information. Maybe we have left the grace. We have run away from grace.
We have lost the grace.
Ndiposa tunahubiri makanisani, lakini watu wanaona ni kawaida.
That's why we are preaching the church. We are seeing it
Tunaweka ibada makanisani, watu wanaona ni kawaida.
in the service of the church. Make it like anyhow.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Tupatie mchungaji wetu makofi. Wapi makofi ya mchungaji wetu?
Asante.
Amen. Uko sawa?
Thank you.
Amen.
Uko sawa kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunazungumza kuhusu neema.
We are talking about the grace.
Tunazungumza kuhusu neema.
Yes.
Tunazungumza kuhusu neema.
We are speaking the
Ya kwamba kuna mtu ako mahali lakini adui sababu yake ya kwamba ako hai hadi siku ya leo.
somewhere, but does not understand the purpose. Why is he alive today?
Ni kwa nini ako hai?
Why is he living?
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ako mahali lakini ajui ni kwa nini bado ninaishi,
Somebody does not understand why he is living.
ajui afanye nini.
Don't know what to do.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba
And says,
na zile miguu ambazo zinapeleka injili
now blessed are the feet that takes.
ni miguu za baraka.
Are blessed.
Yaani inasema how beautiful are the foot.
How blessed are the feet.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu tena anauliza, na utaendaje pasipo kutumwa?
And now he's asking, how will they go when they have not been sent?
Amen.
Hallelujah.
Utaendaje pasipo kutumwa?
How will they go without being sent?
Kuna watu wametoka wakaanza tu kuhubiri,
People now came out and began to preach, but they were not sent.
lakini hawakutumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kuna watu wametoka tu
No, people just came
na wakaanza kufanya kazi ambayo hawajaamrishwa.
and they began to do jobs that you are not instructed.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Wakati huu unapotazama vitu, unapotazama jinsi vitu vilivyo, jinsi watu mioyo zao zimekuwa migumu, ya kwamba hata uhubiri kanisani kuhusu usherati,
Now wait, the things, looking how they are, how the heart of men have become hard. Even when you are preaching about,
ukihubiri kuhusu utakatifu, ukihubiri kuhusu maombi, ukihubiri kuhusu kusoma neno, lakini watu bado mioyo zao ni migumu tu.
if you preach about holiness, preaching about prayer, talking about reading the word, but still they have hardened their heart.
Si kwamba mambo haya hawajajua, si kwamba hawajawahi sikia, ni kwa sababu walisikia, lakini Mungu amefanya mioyo zao zikawa migumu.
They have not heard, not that they have not heard of this. It's because they heard. God has hardened their heart.
Hawawezi wakabadilisha tabia zao, hawawezi wakabadilisha mienendo zao.
Not change the
Ni kwa sababu Mungu amekusudia, kwa sababu Mungu amekusudia.
God has a,
Ndiposa kama watumishi tukaitishe Mungu neema, ndiposa nguvu za Mungu zikapate kuonekana.
because if the servant they do not call upon this, they need to call upon the power so that power can be seen.
Na ndiposa Mungu anasema ya kwamba kwa nini alifanya moyo wa Farao ukawa mgumu?
God is saying, why did he Pharaoh?
Ndiposa nguvu za Mungu zikadhihirishwe.
So power may be seen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Usipoelewa msimu huu, utaanza kulaumu hata washirika, utaanza kulaumu watu bure, utaanza kulaumu vitu vinavyoenda.
If you don't this season, you shall complaining about complaining every person. Shall complain everything.
Lakini shida sio watu, shida ni kwamba majira ndiyo haya ambayo watu ambao wanajiitanisha na Mungu, jinsi Mungu amesema ya kwamba sisi ambao tunaamini kwa Mungu hatawahi tuaibisha kamwe, hatawahi tuaibisha kamwe.
But the problem is not about the problem is now this is the season that the people called by God, the way God has said that we believe in God, He shall not shame us. He shall not shame us.
Tunapoelewa majira, tunapoelewa majira, tunapaswa kurudia Mungu, tunapaswa kutengeneza uhusiano wetu na Mungu.
When we understand the season, when we understand the season, we now come to God. You are supposed to come and get relationship.
Majira ndiyo haya ambayo tunapaswa kusimama kama watumishi wa Mungu, tukaitishe neema, tukaitishe neema, kwa sababu tunapotazama watu ni kweli wamechoka, mioyo zao zimechoka, na muda ndio huu ambao Yesu ako karibu, ambao Yesu ako karibu.
This is the season. We need to stand back as the servant of the Lord and call upon the grace, calling upon the grace. So when people have their heart tired in this time, Jesus is near. Jesus is near.
Alisema na nyakati hizo upendo wa wengi utapoa, upendo wa wengi utapoa, utakuwa ni baridi.
He said at this time, he shall of men shall cold,
Watu hawatataka kutafuta uso wa Mungu tena.
shall be now ready to search for the face of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Watu hawatataka kukuja katika kanisa tena.
They will not want to come in the presence of the Lord.
Watu hawatakuwa na muda wa kuabudu tena.
They will no more time to come and worship.
Hata kwa
Because we are
Watu wamechoka, watu wameomba wamechoka.
tired. I prayed until they are tired.
Ni kwa sababu Mungu ameruhusu, ni kwa sababu Mungu ameruhusu.
Because God has purposed. God has,
Na ndipo sana tafuta mtu ambaye katika majira ukuwe magumu au kuwe rahisi, atasimama katika pengo, ataitisha neema yake katika makanisa, katika washirika, kwa watoto wa Mungu.
and now he searched for a person. The other issue shall the God and call upon the church members and the people of God who shall stand and understand that it is a season.
Atasimama na kuelewa ya kwamba ni majira, ya kwamba ni majira katika neema za Mungu.
It is a season in the grace of the Lord.
Anasema si kwa nguvu zetu, anasema si kwa utakatifu wetu, anasema si kwa akili zetu.
He said that it's not about our power. It's not about our holiness. It's not, he said that it's not about our mind.
Tunapotutazama wengine wetu, hata tunaposimama na kuhubiri, si kwa sababu sisi ni wazuri, ni kwa sababu ya neema ya Mungu, ni kwa sababu ya rehema za Mungu, ni kwa sababu ya rehema za Mungu.
When we look at each other, when we it's not because we are good, not because we are grace. It is because of grace. It's because of God.
Na muda ndio huu sasa ambao Mungu anatafuta mtu atakayesimama kwenye pengo, atasimama kuchanganyikiwa, ataambia Mungu, niko hapa, acha mapenzi yako itimie ndani mwangu, nieleze mapenzi yako Baba, niambie purpose yangu katika dunia hii.
And God is such a person who shall stand in the gap. Stand here. Sin. Tell me, tell
Ni kwa nini marafiki zangu waliaga lakini mimi bado niko hai?
why my friends is still alive.
Ni kwa nini Mungu mume wangu bado ako? Ni kwa nini niko na wazazi bado?
Why my husband is still alive? Why is
Niambie kusudi yako Baba, ya kwa nini niwe katika dunia hii, nisije nikafuata akili zangu, nisije nikafuata mawazo yangu.
tell me your why am I follow my mind? It's not my understanding.
Niko hapa Yesu, sitaki nichanganyikiwe.
Oh, I don't want to be confused.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sitaki nichanganyikiwe.
I don't want to be confused.
Unajua, mara nyingi tunapoteza muda katika maombi,
Times we bless, we may a lot of time in the prayers,
tunaombea vitu ambavyo hata havituhusu.
praying things that are not profitable for us.
Bwana Yesu asifiwe. Unapata mchungaji anaomba Mungu, leta watu kanisani, leta watu.
A pastor praying, God bring people.
Hiyo maombi haikuhusu.
That prayer does not, you don't deserve that prayer.
Bwana Yesu asifiwe. Unachohitaji ni neema tu.
What you need is the grace.
Unachohitaji ni neema tu.
What you need to call upon is the grace.
Unachohitaji ni neema tu.
What you need is the grace.
Unachohitaji ni neema tu, kwa sababu Mungu anasema na wale ambao hawakuitwa watoto wake aliwafanya wakaitwa wake.
It's the grace. Because now God is saying, those who are not called his children, he made them become their children.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sisi ambao hata hatukumfahamu Mungu,
We that we did not heard anything about God.
sisi ambao hatukuitanishwa na Mungu,
We that we are not linked with God.
lakini sasa Mungu kwa neema yake, si kwa sababu tulikuwa wazuri, lakini kwa sababu ya neema yake.
But by grace, not because we are good, but because of his grace.
Watu wanapokombolewa ni kwa neema ya Mungu.
When the people are saved, it's because of his grace.
Watu wanapokombolewa ni kwa neema ya Mungu.
When the people are being delivered, it's because of the grace.
Maombi yanapojibiwa ni kwa neema ya Mungu.
When the prayers being answered, it's because of the grace.
Watu wanapopona ni kwa neema ya Mungu.
When the people are being healed, it's because of the grace.
Tunapokosa neema makanisani, ndiposa tunang'ang'ana na mambo yote, ndiposa tunang'ang'ana katika Injili, tunang'ang'ana katika huduma.
The people lost grace. That's why we are starving in the calling with the we are struggling the ministry.
Lakini siku ya leo Mungu anachosema ni kwamba itisha neema mbele zake, itisha neema mbele zake, itisha neema mbele zake, akuambie kusudi yako kwenye dunia hii.
Now today, the Lord is saying, call upon his grace. Call upon the grace. Call upon his, and now he will tell you your purpose in this world.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Usije ukajipata unafanya vitu ambavyo si vyako.
Do not begin to do that you don't deserve.
Unapata mtu ameng'ang'ana kuongea katika ndimi ambayo haelewi, kwa sababu alisikia mtu mwingine kama anaongea kwenye ndimi.
When someone speaking does not understand. The tongues.
Sasa yeye anakopi tu.
Now he's photocopying.
Yaani watu tumechanganyikiwa kiasi.
He's very confused.
Una jinsi yule alikuwa anaongea, unasema alikuwa anasema barabara barabara, pia uko tu mahali pale, hauelewi kitu ambacho alikuwa anasema.
Viumbe. What? You understand what's speaking?
Kusudi lako katika dunia hii ni gani? Tunachohitaji ni neema ya Mungu.
What we need is the grace of God.
Tunachohitaji ni neema ya Mungu.
We need the grace of God.
Tunachohitaji ni neema ya Mungu.
We deserve this grace of God.
Tunachohitaji ni neema ya Mungu.
Tunachohitaji ni neema ya Mungu.
What we desire is the grace of God.
Katika maisha yetu tunahitaji neema.
In our life, grace.
Katika familia zetu tunahitaji neema.
In our family, the grace.
Tunahitaji neema ndiposa tuendelee.
We need the grace for us to move.
Tunahitaji neema.
We need the Hallelujah.
Tunahitaji neema. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji neema ya Mungu
We need the grace of God
kwa sababu hizi ndizo nyakati za mwisho
because now we are
ambayo watu wakiwa wamechoka hivi, ndiposa Mungu anaangalia wale ambao watasimama.
when people are tired. God is like searching for those who shall stand.
Ni kweli najihisi kuomba ama sijihisi kuomba?
Yes, do you feel like praying or not?
Nitajikaza tu, lazima niombe kwa sababu ninasimama katika pengo.
I'm just rest because I'm standing in the gap.
Sitaki nibaki nyuma, sitaki niachwe.
I don't want to lag behind. I don't want to be behind.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Wakati Yesu atakuwa ananyakua watu wake,
The time now Jesus will be taking his people.
sitaki nibaki chini.
I don't want to be left.
Lazima Mungu anipate nikiwa alert.
I want God to find me when I'm alert.
Na ndiposa hiyo ndio msimu ambao tuko ndani.
And now we are in that season.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Msimu ambao tuko ndani ni msimu ambao unajitazama.
The season that we are in is a season when you check the gospel has been preached to the world.
Injili imehubiriwa dunia yote. Si ati watu hawajui Injili, si ati watu hawajasikia Yesu, lakini watu wamesikia, lakini mioyo zao zimekuwa mgumu.
Not that people does not know this. Not that people have not heard of this. But people have heard, but they have hardened their heart.
Sasa jukumu ni lako
Now it is now your stand
kusimama katika pengo na kukuwa tayari kwa ile siku ambayo Yesu anakuja.
to decide and stand in the gap and be ready for that time.
Hatutajua ni siku gani.
You don't know which day.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna wale watachukuliwa mara ya kwanza.
We have people who shall be taken the first time.
Biblia inasema ya kwamba watakuwa wameenda shambani.
The Bible says they shall go to the garden.
Mmoja atakuwa amenyakuliwa, mwingine atabaki.
One shall be taken and one shall remain.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ninaomba Mungu hiyo nyakati itakapofika, wakati Yesu ananyakua watu wake,
I God, when that time reaches, when Jesus, his people,
asitupate kama tumekuwa wabaridi, atupate kama tumesimama katika pengo.
he should not find us standing.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Tusimame kwa miguu yetu.
Let us be on our feet.
Amen. Tunataka tuende mbele za Mungu
I want us to go before the Lord.
ya kwamba Mungu atutie nguvu.
And may the Lord strengthen us.
Ndio majaribu ni mengi,
We have a lot of this.
safari ni refu,
There's a long journey.
saa zingine tunashindwa tutafika lini,
Sometimes we ask ourselves, when shall we reach?
lakini tunaambia Mungu ainue imani yetu,
But we are telling God to raise our faith.
tusije tukakosa imani kwa Mungu kwa sababu ya changamoto ambazo tunapitia.
We should not lack our faith with God because of what we are going through.
Tusije tukapoteza imani yetu.
We should not lose our faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bali Mungu ainue
But God to raise our faith
na aachilie neema yake juu ya maisha yetu.
and to release His grace upon our ministry and our life.
Asitufanye kama Farao,
He should not use us like
tukuwe na mioyo mgumu ambao Injili.
He should not harden our heart like Pharaoh.